Wewe ukitaka kupiga kelele, simama barabarani upigie magari kelele. We will not allow you, whoever you are, wherever you come from, whatever you do. Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, William Samoei Ruto amekamilisha ziara zake za kisiasa na maendeleo kwa siku ya tatu kule Mulembe Nation ama kule Western. Na katika hii safari yake, watazamaji wangu, imekuwa ikikumbwa na changamoto. William Samoei Ruto, viongozi wake wamekuwa wakikataliwa mpaka kule manyumbani kwao. Katika hii safari yake ya kisiasa, William Samoei Ruto alikuwa ameandamana na viongozi wengi kutoka kule Mulembe Nation, lakini ni mambo ya aibu kuona ya kwamba hawa viongozi wanakuwa heckled, wanazomewa na wanafukuzwa mpaka manyumbani kwao na wale watu ambao waliweza kuwachagua. Kwani ni yepi ambayo watazamaji wangu yamewakumba viongozi wa Mulembe Nation ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kama vile spika wa bunge la kitaifa? Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, naomba muweze kulike hii video na pia mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, William Samoei Ruto hatimaye amekamilisha ziara zake kwa siku ya tatu. Amekuwa akifanya maendeleo, amekuwa akifanya siasa zake pamoja na kukipigia debe chama cha UDA kiweze kupata muhula wa pili mwaka ujao wa 2027. Lakini watazamaji wangu, katika hizi siku tatu ambazo William Samoei Ruto amekuwa kule Western, kuna maeneo mpaka siku ya leo hajaweza kuyazuru kabisa. Bado tunasubiri tuone kama siku ya kesho William Samoei Ruto atafika kule Trans Nzoia County. Kuna maeneo kama vile Kitale hajaweza kufika. Hatujui nini ambacho anakiogopa, kwa sababu haya ni maeneo ya Tawe Movement, haya ni maeneo ambayo yamekuwa akimkataa William Samoei Ruto, na kwa hivyo huenda ni kuogopa ama kujiepusha na mambo ya aibu ya kukua heckled pale ground. Ndo unaona William Samoei Ruto bado amekuwa anachagua ni wapi ambapo ataenda aweze kukubalika, ni wapi ambapo ataenda wananchi hawatamheko. Lakini na hata kuchagua, hata baada ya kuchagua ni maeneo gani ambayo ataenda kupokelewa vizuri, unaona ya kwamba viongozi wake wamekuwa wanakuwa heckled pale ground, wanazomewa, wabunge hata hawapewi nafasi ya kuzungumza, mpaka Papa wa Roma wenyewe. Watazamaji wangu, siku ya leo wakati alikuwa anazungumza na wananchi kule Kakamega County, amekumbana tu na hizo changamoto. Waziri pia kutoka kwenye upande wa ODM wamekuwa heckled. Kwa hivyo watazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendelea kujifunza jambo pale ground. Ni sawa wananchi ndio wenye kupiga kura, lakini je, na hawa viongozi ambao wanamwakilisha wamekuwa wakifanya kazi yao vizuri? Wamekuwa wakiuza UDA, wamekuwa wakiuza sera za serikali ya Kenya Kwanza pale ground. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea kwanza vile ambavyo huyu Speaker Moses Masika Wetangula amepokelewa siku ya leo kule manyumbani kwao kule Mulembe Nation, Kakamega, Bungoma, kule Busia, na vile ambavyo wananchi walikuwa na mheko wakati alikuwa anazungumza na kutoa hotuba yake mbele ya William Samoei Ruto. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu ya Moses Masika Wetangula, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wakati tulikuja hapa maombi, uliahidi ya kwamba shule yetu ya Matiri pia inakuwa National Polytechnic. Kimilili oye! Kimilili oye! Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Dawa ya deni? Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, hiyo polytechnic yetu utupatie ili tuweze kuendeleza kufundisha watoto wetu. Barabara zetu Mheshimiwa Rais, najua tuko na pesa kwa budget, lakini kuna barabara kutoka Bungoma kupitia Bokoli Kimilili, contractor amezembea, contractor amezembea. Nyoroshe kiboko hiyo barabara ikwishe kwa njia ya haraka. Pia Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Bungoma na kushukuru sana. Ulikuwa na nafasi ya level 6 hospital mbili Kenya hii, moja ikaenda Kericho, ingine ikakuja Bungoma. Watu wa Bungoma wanakushukuru sana. Kutoka leo wananchi, hiyo hospitali ikiisha, Mkienda Eldoret mnaenda starehe, matibabu itakuwa hapa Sichei. Kila mtu ataenda hapo matibabu, tukienda huko tuende mambo ingine. Jambo la tatu, mama, tukushukuru. Zamani tulikuwa tunaenda Kisumu, tunaenda Nairobi kutafuta passport. Sasa passport inapatikana hapa Bungoma, na nitaambia ofisi yako, kwa sababu tuna Huduma Center hapa, wanaweza kufanya collection of data hapa na kupeleka Bungoma kuprocess passport. Watu wanakuja hapa wanalipa, alafu passport zinatolewa Bungoma. Hiyo itasaidia wananchi wetu sana. Jambo la nne, ndugu zangu, sisi ni wakulima na region yetu hii tulikuwa tunalima kahawa sana. Wakati rais aliingia, bei ya kahawa ilikuwa karibu shilingi 30 40 kwa kilo. Sasa imefika 160. Ninawaomba wale wenye mashamba, tuko na mvua ya kutosha, tuko na rotuba ya kutosha, tuingie hiyo ukulima ili tuweze kuweka pesa mfukoni. Jambo langu la mwisho ni kuwasihi ndugu zangu wa Bungoma na Western kwa jumla. Tuko hapa na gavana wa Kakamega na ndugu yangu Oparanya. Tunataka region yetu tutembee pamoja. Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, Trans Nzoia. Tusimame pamoja ili 2027 tuinue Rais Ruto second term awe 10 bila break. Alafu ikifika 2032 yeye naye atasimama nyuma yetu kutuinua sisi tuende mbele. Tutakuwa hivyo. Sasa Bungoma mnasemaje? Mnasemaje? Hebu nione tutamu ya Rais Ruto, tutam, tutam, tutam. My brothers and sisters, my brothers and sisters.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo William Samoei Ruto na viongozi mbalimbali kutoka kule Mulembe Nation akiwemo Speaker Moses Wetangula wamepokelewa pale ground. Na unaona kweli watazamaji wangu, haijakuwa ni rahisi kwa sababu sio kiongozi mmoja, kuna viongozi wengi ambao wamezomewa mbele ya William Samoei Ruto na wengine hata hawajazungumza kabisa. Wanajua wangezungumza wangemtia William Samoei Ruto aibu zaidi. Kwa hivyo watazamaji wangu, Mulembe Nation inazidi kuungana, inazidi kuwa one term, inazidi kuwa tawe, inazidi kukatana na broad based government, inazidi kukatana na serikali ya Kenya Kwanza. Na unajua sasa hivi kuna ili vuguvugu ambalo limeanzishwa na Edwin Sifuna ambaye alikuwa kwenye upande wa ODM, na huyu ni kiongozi kutoka kule Mulembe Nation na ni kiongozi ambaye watazamaji wangu wako na wafuasi wengi, na unajua akiungana na the United Opposition ambayo iko pale upande wa Western itakuwa imemnyang'anya William Samoei Ruto kura ambazo alikuwa anazitegemea. Kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto ako na kibarua ili kuhakikisha kwamba imani yake inarudi kwa wananchi, sio kule Mulembe Nation peke yake. Watazamaji wangu, kuna maeneo mengi ambayo William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na changamoto kama hizi, viongozi wake wanakuwa heckled, wanazomewa na inakuwa ni aibu kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hapo watazamaji, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na haya mapokezi ya William Samoei Ruto kule Western, kule Mulembe Nation? Kuanzia juzi amekuwa Busia, akarudi tena Busia, akaenda Bungoma, akaenda Kakamega. Wewe mtazamaji wangu, kama uko pale ground, hali imekuwa namna gani? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.